Kati ya Machi 28 na Aprili 8 mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amefanya ziara nchini Marekani ambako pamoja na mambo mengine amehutubia Baraza la Umoja wa Mataifa la Uchumi na Jamii, yani ECOSOC, na pia amezindua jengo la ubalozi wa Tanzania jijini New York lililopo katikati ya jiji hili ambalo ni kitovu cha shughuli za Umoja wa Mataifa. Tuanze na ufunguzi wa jengo la ubalozi wa Tanzania katika jiji la New York. Jengo hili lipo katikati ya jiji, mahali ambapo ni hatua chache kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tanzania imelinunua na kisha kulikarabati jengo hili lenye ghorofa 6 kwa gharama ya shilingi bilioni 49.5. Ufunguzi rasmi wa jengo hili umefanywa na Rais Jakaya Kikwete katika hafla iliyofanyika majira ya jioni na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka nchi zenye ubalozi wake New York, hususan nchi za Afrika, na pia imehudhuriwa na Watanzania waishio katika jiji hili. Mara baada ya ufunguzi rasmi, Rais Kikwete aliongozana na Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman, Waziri wa Kazi na Ajira Mheshimiwa Gaudensia Kabaka, Waziri wa Fedha wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee na wabunge Naomi Kaihura na Ezekia Chibulunje. Amekagua jengo hili kabla ya kushiriki hafla ya ufunguzi iliyofanyika ndani ya jengo hilo hilo. Taarifa ya upatikanaji wa jengo hili lililopo katika mtaa muhimu jijini New York ikasomwa na Balozi Ramadhan Mwinyi, naibu mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa.
Ununuzi wa jengo la ubalozi New York inaitwa 307 East ulifuata taratibu zote zinazohusika na sheria ya ununuzi na ulishirikisha wadau mbalimbali serikalini ambao walisaidia katika uchambuzi wa taratibu, tathmini na kuangalia masuala mengine yote ya kitaalamu. Mheshimiwa Rais, jengo la ofisi la uwakilishi kwenye Umoja wa Mataifa lililoko kwenye anwani ya 307 East 53rd Street linalotambulika kwa jina lake la asili la Timekeepers Building hatimaye lilinunuliwa tarehe 30 Septemba mwaka 2011. Hatua hii ilihitimishwa na aliyekuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Balozi John Haule na aliyekuwa mwakilishi wa kudumu kwenye Umoja wa Mataifa wakati huo Balozi Ombeni Sefue kwa kutia saini mkataba wa ununuzi. Jengo hili la ghorofa 6 linamilikiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jengo hili litaendelea kutumika kwa matumizi ya ofisi na kukodishwa kibiashara katika sehemu itakayobakia. Tumechagua ghorofa 5 na ya 6, ya 5 na ya 6 kuwa ziwe sehemu ya ubalozi na tukafanya maamuzi ya kuzifanyia ukarabati mkubwa kukidhi hadhi ya ofisi za serikali. Uamuzi wa kununua jengo hili lenye matumizi mchanganyiko ya ofisi na kitega uchumi ni ukombozi mkubwa sana kwetu na jambo muhimu sana la kujivunia. Imetuchukua muda mrefu zaidi ya miaka 50 kuweza kuwa na jengo letu wenyewe, wakati nchi nyingine walianza kuwa na majengo yao ya ofisi au hata vitega uchumi. Tunatoa shukrani zetu za dhati Mheshimiwa, na pongezi nyingi sana kwako kwa kutuunga mkono katika hatua zote za utekelezaji wa mradi huu.
Mpango wa Tanzania kumiliki majengo yake yenyewe katika balozi zake mbalimbali ulianza kutekelezwa mwaka 2007 baada ya Rais Kikwete kuweka msimamo wa kuhakikisha nchi inaanza kutenga fedha katika bajeti yake kwa ajili ya kununua majengo hayo. Jengo hili la ubalozi wa Tanzania jijini New York ni miongoni mwa majengo 98 ya ubalozi wa Tanzania yaliyopo katika nchi 34 duniani. Kabla ya kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Mheshimiwa Mahadhi Maalim amesema mpango huo umepata mafanikio.
Ni dhahiri kwamba uwezo wetu kibajeti ni mdogo. Hata hivyo, tumejipanga kutekeleza azma yetu hiyo kwa awamu mpaka hapo tutakapofikia lengo letu. Kupitia mpango mkakati wa wizara ambao kwa kiasi kikubwa unaonyesha mafanikio kutokana na kupewa uzito stahiki na wadau wote muhimu, tumefanikiwa kununua majengo Washington, Paris na hapa New York, sehemu ambazo tulikuwa tukitumia fedha nyingi kwa ajili ya kulipa kodi ya pango.
Akizungumza katika hafla hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete Amebainisha kwa nini awamu yake ya uongozi iliweka dhamira ya kuiwezesha nchi kumiliki majengo yake katika balozi zake mbalimbali.
Tukafanya maamuzi ya makusudi tujenge majengo, mara pengine tununue. Hapa tumejenga na Washington, yeah. Washington tulikuwa na jengo letu pale na siku nyingi, lakini baadaye likachakaa, wakawa wanatuambia kwamba halifai kwa mwanadamu kuishi. Lakini tunashukuru na shukuru sana Balozi Sefue alipokuwepo pale katuwezesha kupata jengo, halafu akaja hapa pia akatuwezesha kupata jengo hili. Kwa tunakushukuru sana balozi. Maana inahitaji pia msukumo maalum. Wakati mwingine ukiwa na mtu ambaye haoni umuhimu wa majengo, yeye kazi yake anapanga tunakuomba kodi. Kwa hiyo inasaidia mkipata balozi ambaye anapenda kuwa na majengo yenu, pia anawakumbusheni kila wakati. Kwa hiyo sasa tumepata jengo hili, jengo zuri. Nilishapita mara mwisho nilipokuja hapa nimeliona, na mimi nimefurahi kwamba tuna jengo lenye heshima. Angalau mtu akija hapa mnajidai kidogo, mnasema hapa ndio mmepanga, sema hapana, hii ni mali yetu, tumejenga tena. Lakini jengo ambalo lina la muhimu ni kwamba linakidhi mahitaji ya ubalozi wetu, lakini pia tuna floor nyingine ambazo tutapangisha, na kwa hiyo naweza kupata mapato ya kusaidia kulikarabati na kuendeleza hili jengo. Mimi nichukue nafasi hii tu kuwapongezeni sana ubalozi. Pongezeni kwa kupata hili jengo. Niwapongeze wale wote waliobuni wazo hili, waliolisimamia kama nilivyosema Balozi Sefue na baadaye Manongi na naibu balozi wetu katika Umoja wa Mataifa. Kwanza kwa usimamizi wenu na uongozi wenu. Tupongeze sana wachoraji, nimeona. Tupongeze sana waliojenga. Nilikuwa namtania na wauliza pale wawili kwa hivi nani bora, aliyechora ama aliyejenga? Nikasema wote ni bora. Mimi nilikuwa nadhani kwamba yule anayejenga bora sana, maana yule mwenzake anachora tu, lakini naye hawezi kujenga bila yule naye kuchora. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi kubwa amefanya. Ombi langu kwetu tu ni kwamba lazima tuitunze tu basi. Tulitunze liweze kututunza, tulitunze liweze kuweza kutoa huduma inayostahili.
Kando ya hafla hii, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue, ambaye ndiye alianzisha harakati za kununua majengo ya ubalozi wa Tanzania katika miji ya Washington na New York, ameelezea kufurahishwa kwake na mafanikio haya na kwamba hiyo ni hatua muhimu kwa Tanzania kidiplomasia.
Kuna vituo ambavyo kwa vyovyote hatuna mpango wa kuvifunga. Kuna vituo kama London, kama New York, kama Washington, kama Paris. Maeneo kama haya kwa kweli ni kupoteza fedha kupangisha. Ni kupoteza fedha sana. Kwa hiyo matarajio yangu mimi ni kwamba kasi hii itaendelea na kwenye maeneo mengi iwezekanavyo, kwamba ofisi zetu za ubalozi ziwe kwenye majengo yetu wenyewe na watumishi wake wakae kwenye nyumba ambazo ni za serikali, kwa sababu kwanza ina heshima zaidi. Ukiwa na jengo hili lina imeandikwa Tanzania House, kila mtu anajisikia fahari. Mtanzania yote akifika anajisikia fahari kwamba jengo letu, tofauti na mahali ambapo mnapanga tu. Kwa hiyo kwanza heshima ya nchi, lakini pia mahali pazuri pa wafanyakazi wa ubalozi kukaa, kufanya kazi na kuishi, na pia kuokoa fedha, kwa sababu ukiangalia mahali kama hapa New York ambapo kodi ni kubwa sana, kubwa sana. Jengo ambalo tumetoka kabla ya kuhamia hili ambayo tumenunua, tulikuwa tunalipa kodi karibu dola 35,000 kwa mwezi. Sasa wewe ukijumlisha tangu tumefungua ubalozi hapa tumepata uhuru wa Tanzania bara mpaka leo, ni fedha kiasi gani ambazo zimepotea kwenye kulipa kodi. Kwa hiyo kujenga au kununua majengo yetu wenyewe, faida yake nyingine ni hiyo kwamba mnaokoa fedha.
Na tumefanya vizuri. Sasa hivi Washington tuna jengo zuri sana, hapa tunalo zuri sana, Paris tumenunua lingine zuri sana, London tulishanunua huko nyuma, na kwenye vituo vingine tunao majengo yetu, pengine si makubwa kama haya, lakini hatua ni nzuri.
Balozi Sefue pia akazungumzia kwa nini uwepo wa jengo la ubalozi katika jiji la New York una umuhimu wa kipekee.
Ubalozi hapa New York ambao ni ubalozi unawakilisha nchi yetu kwenye Umoja wa Mataifa ni ubalozi ambao ni muhimu sana. Nchi yoyote inapopata uhuru, ubalozi wa kwanza unafunguliwa hapa. Kwa sababu hata kama una hela ya kufungua ubalozi mmoja tu, utaufungua hapa, kwa sababu hapa unakutana na dunia nzima. Unataka, una shughuli na nchi yoyote duniani, hapa kila mtu yuko hapa. Kwa hiyo ni kituo muhimu sana katika diplomasia ya nchi yoyote, sio kwetu tu, lakini kwa nchi yoyote. Kwa hiyo kuwa na jengo letu hapa kwa kweli ni sio kwamba ni fahari tu na kuokoa fedha, lakini inatuwekea mazingira mazuri zaidi ya kufanya kazi zetu kwenye Umoja wa Mataifa vizuri. Jengo hili wakati tunatafuta kulinunua, kigezo kimoja muhimu ni kwamba liwe Kiingereza wanasema walking distance, liwe sehemu ambayo unaweza kutembea kwa mguu kwenda Umoja wa Mataifa. Na sehemu inayozunguka Umoja wa Mataifa ni sehemu ambayo ni ngumu sana kupata eneo. Ni ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati kwamba tulikuta hili jengo liko kwenye soko, tukaona linatufaa. Na tulikuwa tunatizama sio jengo, maana tulikuwa tunatizama mbali sana. Mbali sana, jengo ambalo linaweza kutufaa hata miaka 50 ijayo. Kwa hiyo tumenunua jengo ambalo ni kubwa kuliko mahitaji yetu sasa hivi. Jengo hili lina ghorofa 6. Mahitaji yetu sasa hivi ni ghorofa 2. Kwa hiyo ghorofa zilizobaki zote zinapangishwa. Ukipangishwa unapata hela ya kutosha ya kulitunza jengo hili, na pia inaweza kusaidia kuendesha ubalozi na ikiwezekana hata kuchangia katika mapato ya serikali. Kwa hiyo, na kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo ni karibu na Umoja Mataifa na ni sehemu ya New York ambayo ni ghali. Kwa hiyo hata kodi zake ni kodi nzuri, tunapata mapato mazuri.
Balozi Ombeni Sefue pia akawa na ujumbe kwa Watanzania kuhusiana na hatua ya serikali kununua majengo haya ya ubalozi.
Mimi napenda tu Watanzania wajue kwa nini serikali inawekeza namna hii. Inawekeza namna hii kwa sababu huku nje ya nchi, kwa sababu diplomasia yetu ni sehemu muhimu sana ya kazi za serikali. Kwa sababu nchi na nchi zina mahusiano, na yale mahusiano yanasimamiwa siku kwa siku na mabalozi na maofisa wao. Kwa hiyo kadri sisi tunavyokuwa na mahusiano na nchi nyingine, ndio maana ni muhimu tuwe na ofisi za ubalozi kwenye nchi mbalimbali. Sio tu hapa kwenye Umoja wa Mataifa, lakini kwenye mataifa mengine kwa kadri ambavyo tunaweza. Na maafisa wetu hao wanafanya kazi nzuri, wakati mwingine katika mazingira magumu, na wanafanya kazi kubwa sana. Na ndio maana ni muhimu pia kuhakikisha kwamba tunawekea mazingira mazuri, wawe na mahali pazuri pa kuishi, mahali pazuri pa kufanyia kazi, kwa sababu kazi wanaoifanya ni kazi muhimu sana. Na nchi yetu inaheshimika sana kidiplomasia. Tangu zamani, tangu tumepata uhuru, nchi yetu ina heshima kubwa sana kimataifa. Hata hapa Umoja wa Mataifa, mimi najua mara nyingi mambo yanapojadiliwa hapa, nchi nyingi zinapenda kujua kwani Tanzania msimamo wenu ni nini. Na hiyo ni ishara kwamba msimamo wetu unaheshimika, unatambulika, na chanzo chake ni kwamba tumefanya mambo mengi ambayo yanafanya nchi yetu iheshimike. Kwamba nchi yetu inaheshimika, tujivunie, na mabalozi wetu na maafisa wetu wanafanya kazi muhimu sana kuhakikisha kwamba heshima hiyo inaendelea na tunaweka mchango wetu mkubwa katika maendeleo ya dunia na mahusiano kati ya nchi moja na nchi moja.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mheshimiwa Mahadhi Maalim ametoa ufafanuzi wa kwa nini Tanzania imekuwa na majengo ya ubalozi katika miji miwili ya Marekani, yani jengo lililopo Washington na jengo hili lililopo mjini New York.
Ofisi ni tofauti kidogo, kwa maana kwamba Marekani tunayo ubalozi wetu wa kawaida ambao ndio unaoshirikia mashirikiano ya nchi mbili ambao uko Washington. Huo ndio ambao unafanya kazi za Kuhuisha mahusiano ya pande mbili au ya nchi mbili baina ya Marekani na Tanzania, lakini pia kufanya shughuli nyingine. Huu hasa kimsingi ni uwakilishi wetu katika Umoja wa Mataifa, lakini pia umekuwa ukifanya shughuli nyingine kwa sababu ya ukubwa wa Marekani. Kwa hiyo tusingeweza kutarajia Washington wafanye kila kitu. Kwa hiyo na wao pia wamekuwa wakifanya shughuli kama balozi nyingine za kutangaza vivutio ambavyo tunavyo, ya kusaidia kutoa visa kwa ajili ya watu wanaotaka kuja nyumbani. Kwa hiyo unafanya majukumu kama ambayo balozi nyingine yanafanya.
Baadhi ya Watanzania waishio New York waliohudhuria sherehe hii wamempongeza Rais Kikwete kwa dhamira yake iliyowezesha kununuliwa kwa jengo la ubalozi katika jiji hilo, wakisema licha ya kupunguza gharama za kukodi majengo, uwepo wake una maana kubwa kwa Tanzania kimataifa.
Tumefarijika sana na kuwepo na kupatikana kwa jengo hili. Jambo ambalo tulikuwa tunaliona kwa majirani zetu, ndugu zetu, mfano Waganda, wana Uganda House pale. Kwa sasa, kwa mara ya mwanzo sisi wa Tanzania tulio hapa New York tumekaa kwa muda mrefu na imekuwa kama ni dream come true. Tuna pahala tunaweza kupaita nyumbani. Tuna pahala tunaweza kukimbilia kukiwa na tatizo lolote. Sisi bado ni Watanzania, tuna mapenzi na nchi yetu, na kwa kifupi jengo hili litafungua milango ya uhusiano wetu mzuri wa Tanzania, ni pahala pa kukusanyika. Kwa hivyo tunawashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunawashukuru wote waliohusika katika upatikanaji wa jengo hili, tunawashukuru wale waliokuja na idea hii na kufanikisha kupatikanaji wa jengo hili.
Hakuna cha kuliwa hapa tumepata, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba toka Tanzania imejiunga na Umoja wa Mataifa ilikuwa inapanga hapa wenyewe, kwa sababu lazima wana ofisi, kwa hiyo imekuwa inapanga. Sasa zaidi ya miaka 50 tumepata jengo. Kwa kweli kama walivyosema hapa, maeneo ambapo jengo lipo ni eneo ambalo hasa yani ni katikati tuseme, ni karibu kwanza na makao makuu ya Umoja wa Mataifa kwa shughuli za kila siku ni sawa, lakini vile vile itakuwa ni rahisi hata kama kuna kampeni wanafanya utalii hapa, hata kusema jamani, nenda Tanzania au kupata taarifa zaidi kuhusiana na masuala labda ya utalii, mlima Kilimanjaro huko Tanzania, kwenda Zanzibar kwenye maeneo ya kupata viungo mbalimbali, fukwe ambazo ni safi kabisa. Kwa hiyo ni eneo ambalo mtu hataona kwamba anaenda anabidi aende mbali, na pia kwa sababu ni nyumbani, ina maana unaweza kuweka chochote unachokitaka. Ukitaka kusema kwamba nipange hiki, niweke hiki, nibadilishe hapa, lakini sasa mahali pa kupanga kuna masharti kwamba hautaki kutoboa hiki.
Kusema kweli, mimi nafikiri itabidi nimsifu sana rais kwa kuchukua hatua hiyo. Kweli ni hatua ya busara sana, inaonyesha jinsi mtu anaweza kuwa na creative mind ya kufikiria vitu ambavyo vinaweza vikasaidia nchi kimapato. Kwa hiyo ni kitu cha busara sana, namshukuru sana kwa kufanya hivyo, na ina maana kwamba serikali ikiendelea na hatua hii ya kuwa na majengo mbalimbali katika nchi mbalimbali za ubalozi, na vile vile kama inaweza hata ikaanza kununua hata majengo mengine, let's say hapa New York au maeneo yote yale, Washington wapi au Shanghai au wapi, hiyo itakuwa ni inasaidia nchi na itasaidia nchi kuwa na uwezo wa wanaita privilege katika nchi kuweza kuendelea mbele kiuchumi. Mimi nafikiri Mheshimiwa Rais amefanya jambo la busara sana.
Naam, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipofungua rasmi jengo la ubalozi wa Tanzania katika jiji la New York nchini Marekani. Siku iliyofuata, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akahutubia mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Uchumi na Jamii katika ukumbi wa mikutano wa makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York. Katika hotuba yake iliyowavutia wengi, Rais Kikwete amezungumzia umuhimu wa kukuza ajira barani Afrika, ambako amesema kuna idadi kubwa ya vijana ambao hawajapata ajira licha ya kwamba uchumi wa bara hili umekua ukikua vizuri.
The President of the United Republic of Tanzania, His Excellency Mr. Jakaya Kikwete, to address the Council.
As we meet here today, and it has already been said,
Tunapokutana hapa leo, watu milioni 201 duniani kote hawana ajira, na idadi hii inatarajiwa kuongezeka kwa idadi ya watu milioni 80 katika miaka 4 ijayo. Hii ina maana kuwa kuna mahitaji ya kutengeneza ajira nyingine milioni 280 ifikapo mwaka 2019 ili kukabiliana na watu zaidi wanaohitaji ajira. Pia ni lazima tukumbuke kuwa nusu ya watu walioajiriwa duniani kote wanafanya kazi katika mazingira hatarishi na hakuna uhakika wa kupata kazi zenye staha na kinga za kijamii.
Kwa bahati mbaya, wanawake ndio waathirika wakuu. Hii haikubaliki na ni lazima tuhakikishe kuwa sehemu zote za kazi kuna staha na kuna kinga za kijamii. Hali ilivyo barani Afrika ni mbaya zaidi na inayohitaji kutatuliwa kwa haraka na kwa umakini maalum. Takwimu zinatuonyesha kuwa Afrika ilitengeneza ajira milioni 37 tu katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Kati ya ajira hizo ni asilimia 28 tu ndiyo zilizofuzu vigezo vya kuwa ajira zenye staha. Wakati huo huo, inakadiriwa kuwa kuna watu milioni 122 wapya kila mwaka wanaohitaji kupata ajira barani Afrika. Hii inatisha zaidi, hasa inapoelezwa kuwa watu milioni 200 barani Afrika wana umri wa kati ya miaka 15 na 24. Idadi hii inakadiriwa kuongezeka maradufu ifikapo mwaka 2045. Hii ina maana kuwa kutakuwa na idadi kubwa ya watu barani Afrika ambao hawana ajira, na sehemu kubwa itakuwa ni vijana wake kwa waume. Hii ni changamoto na pia ni fursa. Ni fursa kwa sababu wawekezaji wanapokuja barani Afrika wana uhakika kuwepo kwa wafanyakazi katika miradi yao ya uwekezaji, lakini changamoto kwa kuwa endapo idadi hii kubwa ya watu wanaohitaji ajira hawatapata ajira, itakuwa ni tishio jingine katika utengamano wa kijamii na usalama wa nchi. Baadhi yao wanaweza kutumiwa na watu wenye nia mbaya na kuleta kadhia katika jamii, mataifa na hata dunia. Vikundi vya waasi na magaidi hujenga makundi yao kwa kutumia vijana wasiokuwa na ajira. Kwa hiyo ni muhimu utengenezaji wa ajira ukawa ajenda muhimu ya maendeleo, mipango na miradi mbalimbali kwa mataifa yote. Haina ubishi kuwa ajira hutengenezwa pale ambapo uchumi unakuwa. Kwa hiyo ni jambo muhimu kuwa na sera zinazochochea ukuaji wa uchumi. Pia ni muhimu kujua kuwa ukuaji wa uchumi hutokea mahali ambapo pana uwekezaji. Hivyo basi kujenga mazingira mazuri yatakayowavutia wawekezaji kuja kuwekeza ni jambo ambalo litazalisha ajira na kutoa ajira. Kwa maana hiyo, mataifa yanayoendelea ni lazima yapiganie fursa na sera nzuri sambamba na kujenga mazingira ya kuwavutia wawekezaji. Ndugu zangu, nchi nyingi za Afrika ikiwemo nchi yangu ya Tanzania zimeandika rekodi ya kufanya vizuri kiuchumi katika kipindi cha miongo miwili ama mitatu iliyopita. Hii leo zaidi ya nchi 10 za Afrika uchumi wake unakuwa vizuri kwa wastani wa kati ya asilimia 5 mpaka 6, kiwango ambacho ni kikubwa kuliko wastani wa ukuaji wa uchumi wa dunia. Kwa ujumla, pato la Afrika linakadiriwa kufikia dola za Kimarekani trilioni 2.6 katika kipindi cha miaka 5 ijayo, na hivyo kuliwezesha bara letu kuwa miongoni ama kuwa bara linaloongoza kwa ukuaji wa uchumi. Lakini pamoja na kuwepo kwa habari hizi njema, kuna ukweli unaouma kuwa bara hili ndilo lenye ukosefu mkubwa wa ajira na mazingira mabaya ya kazi kwa ajira ndogo zilizopo na ambazo nyingi zipo katika sekta isiyo rasmi. Kwa maana hiyo, Afrika ni lazima isaidiwe katika mipango na miradi ambayo itasaidia ukuaji wa uchumi, kuzalisha ajira, kuongeza pato la mtu, kuondoa umasikini na kisha kuwawezesha watu kuishi maisha yenye staha na ustaarabu. Naamini hiki ni kitu kizuri kufanywa na mataifa yaliyoendelea. Watu wanaingia Ulaya kwa maboti na kwa njia haramu wataendelea kufanya hivyo ikiwa Afrika tutaendelea kuwa na maisha magumu, wakati Ulaya kuna maisha mazuri. Hivyo saidieni Afrika kuwa na maisha mazuri. Pamoja na kuwepo changamoto hizi, nchi za Afrika hazijalala, zinapiga hatua kisiasa, zinaboresha maadili, demokrasia na masuala ya haki za binadamu. Hali ni tofauti kati ya nchi na nchi, lakini kuna hatua nzuri zinapigwa. Kwa kuchukulia mfano wa sisi Tanzania, tumejiwekea malengo ya kuwa nchi yenye kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Tunao mipango mingi tunayoitekeleza ili kufikia lengo hili na yote inakwenda vizuri. Tumekuwa na changamoto katika baadhi ya mambo, ikiwemo kukosa uwezo wa kutosha wa kuwezesha kupata rasilimali zitakazotuwezesha kufikia malengo haya, vinginevyo tungekuwa mbali sana. Pamoja na changamoto hizi, pato letu la mwaka limeongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 375 mwaka 2005 hadi kufikia dola za Kimarekani milioni 695 mwaka 2013. Hata hivyo, kwa mwaka 2007 tulifikia pato la dola milioni 948 ambalo linakaribia kigezo cha kutufikisha kwenye nchi ya kipato cha kati ambacho ni dola milioni 1045. Idadi ya watu masikini imeendelea kupungua japo sio kwa kiwango nilichokitaka. Kwa mfano, mwaka 2000 ilikuwa asilimia 35.7, mwaka 2007 ilikuwa asilimia 33.7 na ikashuka zaidi mwaka 2012 hadi kufikia asilimia 28.2. Tumepandisha huduma za kijamii na kiuchumi kwa watu.
Hii leo Watanzania wanapata elimu, huduma za afya, umeme na maji. Barabara zimeboreshwa, mawasiliano yameimarishwa, huduma za kifedha zimepanuliwa na kadhalika. Wavulana na wasichana wengi wanasoma kuanzia shule za awali mpaka vyuo vikuu. Uandikishaji wa watoto wa shule za msingi umefikia 98%. Wanafunzi wote wanaofaulu darasa la saba wanakwenda sekondari. Kati ya mwaka 2005 na 2014 tumeongeza sekondari kutoka 531 hadi 4576. Katika kipindi hiki pia idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 524,325 hadi kufikia 1,804,056. Vyuo vya ufundi vimeongezeka kutoka 184 hadi 744.
Pamoja na Rais Kikwete kuhudhuria katika mkutano huu, timu ya wataalamu kutoka Tanzania wakiongozwa na Waziri wa Kazi na Ajira Mheshimiwa Gaudensia Kabaka ndio wamekuwa wakishiriki kwa kina katika shughuli zote za mkutano huu. Na nimezungumza na Waziri Kabaka ili kujua kwa undani kuhusu yaliyojiri na manufaa yake kwa nchi wanachama ikiwemo Tanzania.
Sasa kwa mfano Tanzania, tukiangalia mpango wetu wa miaka 5 ambao sasa hivi tunaupeleka kwa maana ya kutumia taratibu za BRN, matokeo makubwa sasa katika kukuza ajira, na tulihakikisha kwamba kuna sekta 6 ambazo tumeidentify ambazo tumeona kwamba hizi zitatusaidia kukuza ajira. Mojawapo ni eneo la kilimo au sekta ya kilimo ambayo ndio mwajiri mkubwa wa Tanzania. Kilimo ambacho tumekuwa tukilima siku zote ni kile cha kutusaidia kuishi, kula na kulala. Hatuwezi kupata kipato kikubwa kutokana na kilimo chetu cha zamani kwa sababu tulikuwa hatupati mazao ya kutosha. Kwa hiyo kwa kupitia utekelezaji wa matokeo makubwa sasa, kilimo chetu tumekiboresha, na ukiangalia kwa mwaka wa kwanza huu 2013-14 baada ya kuanza kutekeleza kwa matokeo makubwa, kilimo kimekuwa kwa 81%. Na hii kwa kweli inaleta matumaini kwamba vijana wanaweza wakajiajiri kwa sababu sasa hatutegemei mvua. Kuna kilimo cha kumwagilia, lakini pia pembejeo, lakini pia na mbegu na vitu kama hivyo vinakuwa vinaongeza ile tija ya kilimo, sio kwa vijana tu, lakini pia kwa wananchi. Ukiangalia eneo kama viwanda, tunasema serikali sasa hivi haifanyi biashara, lakini tumeweka mazingira mazuri kwa ajili ya wawekezaji kuja kuwekeza katika viwanda. Na katika eneo mojawapo ambalo litaingia katika matokeo makubwa sasa ni sehemu ya kufanya biashara.
Mpaka hapo nimefikia mwisho wa makala hii kwa siku ya leo. Hii leo nimekuletea sehemu ya kwanza ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyoifanya kati ya Machi 28 na Aprili 8 mwaka 2015 nchini Marekani. Sehemu hii imegusa shughuli mbili zilizofanywa na rais ambazo ni ufunguzi rasmi wa jengo la ubalozi wa Tanzania lililonunuliwa na kukarabatiwa jijini New York na mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Uchumi na Jamii, yani ECOSOC, lililofanyika katika ukumbi wa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.